Kwa majina mimi naitwa Joseph Asamba, nikiwa Speaker National Bunge la Mwananchi. Mr. Speaker, nataka kuanza na mada ya mashule. Ile kitu ambayo mashule zetu zinapitia ni lack of discipline, na ile maneno ambayo serikali inachukulia wale watoto ambao wamefanya crime. Mimi nataka kuadvise serikali yetu ya Kenya, number one, abolish boarding secondary schools. Abolish boarding secondary schools, especially this 844 regime. Mr. Speaker, number two, ningeomba serikali ipeane sheria ya kwamba ile shule ambayo itakuwa na lazima ikuwe na boarding school, dormitories zisikuwe ghorofa, dormitories zikuwe building za chini na zikuwe na milango zaidi ya 7, fire exits. Jambo la tatu, wale wanafunzi ambao watahusika na mambo ya uchomaji wa shule, kwa sababu tunaona kwamba this kind of an indiscipline kutokana na wanafunzi, na hii indiscipline inaanzia na sisi wazazi nyumbani. Hao watoto wakati wanaonanga wewe mzazi umeenda kuandamana, kuna wazazi hapa, kuna watoto na waendanga maandamano, wanachoma tairi kwa barabara, na wewe ni mzazi, unapata mtu kama engineer huyu ako na mtoto form 1 na yeye ako kwa barabara ameinama hapo anachoma. Huyu mtoto anataka afanye hiyo practice kwa shule. The kind of indiscipline ambayo sisi huwa tunaonyesha katika in our society, watoto wanaipeleka shuleni. Kwa hivyo tunaomba serikali, mtoto yeyote ambaye atapatikana na such kind of an indiscipline cases of arson, hao watoto wafungwe milele, wakuwe government property forever. Hata akikufa asipelekwe kwao nyumbani, azikwe na serikali, hiyo mambo isahulike. Tukifanya hivyo, kila mtoto ataogopa ya kwamba nikifanya hii kitendo nitatengwa na jamii yangu, sitakaa na jamii yangu, and tutakuwa tume eliminate criminals from our educational institutions forever. Number 2, Mr. Speaker, wacha niingie kwa mambo ya ODM na mambo ya kubeba watu. Mimi nataka nishukuru ODM ya saa hii. Wafuasi wa ODM wamekaa kwa mawe miaka mingi, walikuanga tu wanaenda kwa rallies bure. Saa hii asante President William Ruto, umewakumbuka. Wacha kama kuna pesa yoyote ambayo itakani ipeanwe wakati kuna rally ya ODM, wacha hiyo pesa ipeanwe. Hizi kabila zingine zilikuanga zinakula hiyo pesa hizi miaka zingine zote. Saa hii wanasikia uchungu kwa sababu ati wameona mtu anakula pesa ati akitoka Nyanza. Yaani siku hizi ati mtu wa Nyanza akibenefit na kitu watu wanasikia uchungu. Akisikia tu kitu kidogo hasa imeenda huko ni uchungu. My friends, wakati imefika lazima kila Mkenya naye pia abenefit na siasa. Hapa Mount Kenya wakati Ruto alikuwa ana campaign 2022, walikula pesa ngapi za Ruto? Nani alikuwa anaongelea? Pesa mingi sana ilipelekwa hapa Mount Kenya. Hakuna mtu alikuwa anazungumzia. Saa hii kama kuna pesa wanataka wapatie watu wa Nyanza, wacha watu wa Nyanza wakule pesa, hata hao ni wa Kenya. Na wacha niwaambie, wewe kama kuna mfuasi wa ODM ako Siaya na anataka kuja rally Kisumu, unataka kuja miguu akitembea, ati akipanda basi unasema ati they are being ferried. Wacha watu watafute their own means of transport wakienda kwa rallies za vyama zao. Akiamua pande tractor, well and good. Akiamua pande lori, well and good. As long as anaenda kusupport chama yake. Hata sisi wakati tunaenda kusupport FC Leopards, tunatafutanga mbinu zetu, tuna travel mpaka Machakos huko. Si ati tunakuwa ferried because tunapenda FC. Kama mtu anapenda ODM na ako Homa Bay, akitaka apande kwa lori, shida yake iko wapi? Wacha waende. Hata hapa Machakos hapa tu watu walitoka hapa Jacaranda walibebwa wakapelekwa. Hawaoni hiyo, hawazungumzii hiyo, wanaangalia tu ile yenye ilikuwa Nyanza. Mimi nataka kuambia President Ruto, hata kama kutakuwa na rally nyingine Nyanza, chukua the train kwanza, hii reli hii, chukua tuko hapa Nairobi, weka watu kwa train waende kwa hiyo rally Nyanza. Chukua hizi malori ziko hapa hizi, jaza watu, hata hizi mabasi, hata hizi maclimax, weka watu waende rally. Hakuna shida. Siku hizi Nyanza province, watu wa Nyanza saa hii wako kwa serikali, lazima wakule matunda ya serikali. Maendeleo kwa ground inaendelea, na pia kwa mfuko wapate kitu, ndio wafili kwamba hata hao wako ndani ya serikali. Asanteni sana.
Kalau Ruto, Gachagua asipopata 95% ya kura huko atasupport William Ruto. Tayari hiyo ni kura ya William Ruto, kwa sababu niko very sure hata kama DCP itashinda hawezi fika 95% Ol Kalou. Mr. Speaker, niko hapa nasema hivi, President William Ruto ataenda term mbili, na hii term mbili ya William Ruto, wacha niwaambie, wacha niwafanyie test.
Mtazoea hata mkasirike.
William Ruto saa hii ako kwa term yake ya kwanza, na Wakenya wote wako nyuma ya William Ruto wote. Sikia sawa, na haya na ndio ujue oda, na ndio ujue Wakenya wote wako na William Ruto kwa hii first term, alafu wakiingia second term tena watakuwa na Ruto. Wacha niwaulize swali moja. William Ruto ni one term ama ni two term?
Tutam.
Haya, sawa. Haya.
Tutam.
Niulize swali tena. William Ruto ni one term ama two term? Very good, very good. Haya, haya. Rigathi Gachagua ni one term ama two term?
Tutam.
One term. So bwana kama kuna William Ruto one term. Kama William Ruto ako one term, Rigathi Gachagua ni one term, which means Wakenya tuko na William Ruto kwa hii one term sisi wote. Akiingia second term, tena tutakuwa na yeye sisi wote. Mr. Speaker, wacha niende kwa what we call numerical numbers. Wacha nikwambie zile areas ambazo tuko nazo na shida, tunaweza sema zinaweza piga kura nje ni Ukambani na hapa Mount Kenya peke yake. Ukambani na hapa Mount Kenya, na hata hii Mount Kenya si yote, hao ni wakora tunawajua, hao watu watapigia Ruto kura. Mr. Speaker, ukienda Western, William Ruto. Ukienda Rift Valley, William Ruto. Ukienda Coastal Region, William Ruto.
William Ruto.
Ukienda North Eastern, William Ruto.
Burundi pia William Makofi bwana.
Ukiona Mr. Speaker, Mr. Speaker, kuna tu watu wachache ambao watupigie kelele ati sio Ruto. Hawa ni Waganda tunawajua. Hawa hawana shida hao. Lakini Wakenya wengine wote
Huyo.
huyu hana kura, huyu hana kura, huyu hana kura na yeye. Mr. Speaker,
Umetoka Tanzania. Ruto ni one term. Wewe ni Mtanzania.
huyu hana kura. Mr. Speaker, president ambayo sisi tunajua, ambaye anabadilisha Kenya, ambaye anafanyia kila Mkenya yote kazi, amejenga affordable housing, amejenga stadium, amejenga barabara, amejenga reli.
Umetoka Tanzania ukuja utupigie makelele. Wewe unaishi huko? Ndio.
Wewe unataka kuniambia hata hao watu wenye wanasema one term hawa, ukiwauliza candidate wao
Wewe unaishi wapi?
hawana chama.
Ndio. Wewe unaishi wapi?
Sasa huyu anasema Sifuna,
Nini hiyo?
Mr. Speaker, wacheni kelele,
Wewe unaishi wapi?
wacheni kelele.
Affordable house.
Mr. Speaker,
Wewe unaishi wapi?
Mr. Speaker, hao watu ambao wanatupigia kelele hawa ni wale ambao they don't want to accept the reality.
Wewe unaishi wapi? Affordable house na uishi.
But the reality is the president we are having in Kenya today is performing better than the four presidents we've ever had in this country. Mr. Speaker, nikimalizia nataka nisikizane na mmoja ambaye ametoka hapa kwa mambo ya elimu. Mambo ya education, kuna kitu moja nimekubaliana na yule member ambaye ametoka hapa ya kwamba kila mwanafunzi asome kwao, kila mtoto asome kwao, ndio akichoma shule asipeleke hasara kwa kaunti ingine, apeleke hasara kwa kaunti zao. Serikali ya Kenya kama inataka vizuri, watoto wakuwe admitted kwa shule za kwao, labda wata respect maeneo yao, wata respect institutions za kwao. Asanteni sana.
Haya.